لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ونؤمن وتؤمن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة بالقدر خيره وشره. وتؤمن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة بالقدر خيره وشره. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, wanaamini Al-Firqatu An-Najia ambao ni Ahlu Sunnah wal Jamaa, wanaamini qadar khairi yake na shari yake. Ahlu Sunna wal Jamaa wanaamini qadar alkhairi washari, yani khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake. Katika darsa ya jana tulibainisha ni nini makusudio ya ahlu sunnati wal jamaa. Halikadhalika tukabainisha ni nini maana ya alqadar pamoja na neno alqada. Na leo pana kauli hapa imeongezeka mbele ya khairi na shari, kuamini qadari khairi yake na shari yake, kwa maana ya kwamba katika qadari kuna khairi na kuna shari. Tukisema qadari ni makadirio ya Allah, sasa vipi tuseme tena katika hayo makadirio yake kuna kheri na shari? Na kwake Allah tabaraka wa taala hakuna ila kheri, na wala shari hainasibishwi na yeye, kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akimkanushia Allah tabaraka wa taala shari kwamba sharu laisa ilaihi, shari haitegemezwi na yeye subhanahu wa ta'ala. Kwake yeye Allah tabaraka wa taala ni khair, kila kitu ni khair. Hapa tutaka kujua kwanza ni nini muradi wa neno shar, au nini muradi wa neno shar, naam, na nini maana ya alkhair. Alafu tutatoa maelezo kuhusiana na nukta hiyo. Neno ashar lilikusudiwa hapa ni ma la yulaimu tabi'ata al-insan, ni jambo ambalo haliafikiani au halinasibiani na tabia ya kibinadamu, maumbile ya kibinadamu, bihaithu yahsulu lahu bihi adhiya au darar, kiasi ambacho kwa jambo hilo anaweza kupata udhia au kupata madhara. Linaitwa shar. Ni jambo ambalo haliendani na maumbile na tabia na matashi ya kibinadamu. Mwanadamu hayuko tayari nalo, kwa kuwa ni jambo hilo ndani yake lina udhia au lina madhara kwake.
linaambiwa ni shar. Wal khair ma yulaimu tabi'atah, ni lile jambo ambalo linaafikiana na tabia yake na maumbile yake binadamu, kiasi ambacho anapata kheri, anapata raha na furaha kupitia hiyo kheri. Kwa hiyo mambo yote mawili haya yanayonasibiana na tabia ya kibinadamu na yale ambayo mwanadamu hakubaliani nayo, yote yamekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo basi yote haya kwa Allah tabaraka wa taala kwake ni khair. Chukua mfano, mwanadamu akipatwa na ufakiri kwake yeye anahesabu kuwa ni shari. Vipi bwana, mambo si mazuri, mambo mabaya kabisa, kwa maana kwake ni shari. Khauf kwake yeye ni shari. Vifo kwake yeye binadamu ni shari. Tunaelewana? Masaibi mbalimbali yanayompata binadamu kwake yeye ni shari. Kwa hiyo ndiyo ile shari iliyokusudiwa pale kwamba mwanadamu anatakiwa akubali kwamba aamini qadar, kheri na shari, yani lile ambalo yeye hulipenda na lile asilolipenda katika yale yaliyokadiriwa kwake, yote ni kwa nani? Yote ni katika ilmu ya qadari, katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shari kwa maana hiyo yani. Kwa lile analolipenda binadamu na lile asilolipenda. Kwa hiyo shari inakuwa si kwa kuzingatia upande wa takdiri na makadirio. Allah anapokadiria mathalan akamuondoa au akamuua mmoja katika unaowapenda wewe, kitendo hiki cha Allah na makadirio haya ya Allah kwako wewe, yeye amekadiria ni kheri, anakujaribu wewe, lakini wewe utachukulia ni shari, misukosuko, tabu. Mara wakati huo umefukuzwa kazi, mara umepata ajali, mara sijui hivi, mara fulani aumwa, mara kesi. Utahesabu nini zote hizo? Ni shari zimeambatana. Lakini je, katika takdiri na makadirio ya Allah hiyo ni shari? Si shari. Allah tabaraka wa taala hutoa mitihani yake kwa waja wake na akaipitisha kwa wao ili kuwajaribu, na ni kheri. Na ndio maana muumini alivyo, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'min fa inna amrahu lahu kullahu khair wala yakunu dhalika illa fi almu'min. Ni ajabu sana kwa jambo la mu'min. Mu'min mambo yake yote kwake ni kheri, hilo haliwi isipokuwa kwa mu'min. Akipata na kheri, akipata na jambo la kumfurahisha, ushukuru, inakuwa ni kheri kwake. Akipata na jambo la kumdhuru, ufanya subra, inakuwa ni kheri kwake. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa aamini kwamba yote yanayomsibu katika huu ulimwengu ni katika makadirio ya Allah. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi jambo bila ya hikma. Allah tabaraka wa taala hufanya mambo yake kwa hikma, na mingine katika yanayomsibu mwanadamu ni kutokana na yale aliyoyafanya yeye. Kuna baadhi ya mambo ya kheri mtu akiyafanya, Allah humzidishia kheri na humfanyia sahli katika mambo yake. Na kuna baadhi ya mambo ya shari mwanadamu akiyafanya, akifanya shari, basi kuna vitu vinampata vya shari asivyovipenda yeye, ima kwa kupatwa na mambo ya madhara na udhia, au kwa kukosa mambo mazuri anayoyatarajia.
Lakini ni nani? Chanzo ni nini? Binadamu, nafsi yake. Na Allah naye analipa, anafanya kwa vile mwanadamu anavyokwenda, humlipa. Kwa hiyo hufanya uadilifu na anafanya fadhila. Akikufanyia kheri na akakulipa kheri ni fadhila yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akikupatia mtihani na misukosuko, basi huo ni uadilifu wake kwako. Anakufanyia hivyo, anakulipa kwa uadilifu wake. Na lau kwamba Allah atupatiliza kwa uadilifu wake aliyokuwa nao, akawa anatulipa kwa kila tunalolikosea hapa hapa au akhira, basi tungeangamia. Lakini wayafu an kathir, Allah anasamehe mengi sana. Wayafu an kathir, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe mengi. Lakini mengi katika masaibu yanayowapata watu ni mlolongo wa matukio wanaoyafanya wao wenyewe, na haya tutakuja kuyaona katika nusus. Na moja katika hizo ni pale Allah tabaraka wa taala aliposema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Alafu aya ikamalizika akasema linudhiqahum ba'd alladhi amilu. Dhahara alfasadu, umedhihiri uovu, ufisadi, fil barri wal bahr, nchi kavu na baharini, mambo yameharibika. Kwa nini? Kwa sababu bima kasabat, albau huna bau sababiyya, bima kasabat aidi nnas, kwa vile, kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono ya watu. Uharibifu mwingi na maafa mengi yamejitokeza nchi kavu na baharini. Kwa sababu gani? Bara na baharini, kwa sababu ya uchafu na mambo yaliyofanywa na wanadamu. Sasa kwa nini Allah tabaraka wa taala akaleta mambo hayo? Linudhiqahum au liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili awaonjeshe wao baadhi ya yale walioyatenda, malipo yake, ili awalipe wao waonje ile chungu ya ule uovu waliofanya. Kwa hiyo aljazau min jinsi al-amal, inakuwa malipo ni kwa sampuli ile amali walioifanya. Kadhalika tutaona katika maandiko mengine yatakayokuja biidhnillahi alkarim yanayoashiria hilo kwamba mengi katika wanayofanya wanadamu au yanayowapata wanadamu ni kutokana na yale waliyofanya wao wenyewe. Awalamma asabatkum musibatun, Allah anasema pale ulipowapateni nyinyi musiba, qultum anna hadha, mlisema hili latoka wapi hili? Qul huwa min indi anfusikum, waambie hayo tokana na nafsi zenu. Kwa hiyo kwa kuwa jambo hili hulipendi katika nafsi yako na lihesabu kwako wewe ni shari, ndio shari hiyo iliyokusudiwa. Pako wazi hapo? Wazi, sio? Kwa hiyo katika aya hii tuliyoisoma katika suratu Ar-Rum aya 41, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba ma hadatha min alfasadi wa sababihi walghayati minhu falfasadu shar wa sababuhu amalu linsani sayyi walghayatu minhu liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Katika aya hii Allah tabaraka wa taala amebainisha ya kwamba yale yanayozuka katika machafu, amebainisha yale yanayozuka katika machafu na sababu yake na hatima yake. Kwa fasadi, ule fasadi ambayo imeenea sasa ni shari, sababu yake ni matendo mabaya ya binadamu, na natija yake, hatima yake ni watu kuonjeshwa baadhi ya yale walioyatenda, la'allahum yarji'un, huenda wakajirudi, wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa pale huwa Allah amemlipa mwanadamu kwa uadilifu kabisa. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu la'ajjala lahumul adhab. Allah anasema lau kwamba Allah angekuwa anawalipa kwa haraka watu kwa yale wanaoyachuma, basi adhabu ingekuja haraka kabisa hapa duniani kabla ya akhira, isingesubiriwa mpaka kiyama, si itakuwa hapa hapa watu wangelipwa na watu wasingekuwepo pengine mara moja wangeenda. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake anaitwaje? As-Sabur. Allah ni mwenye subira sana. Allah ana subira, ana uvumilivu, ana uwezo wa kufanya chochote, lakini anavumilia, anawasubiria kwanza, anafanya, anatoa muhula, yumahiluhum wa yumli lahum wa yastadrijuhum, hivyo hivyo anatoa muda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwa fasadi imedhihiri katika bara na baharini, ndani yake kuna hikma, lakini nafsi yake yenyewe ni shar, lakini kuna hikma ambayo ni adhima, ambayo takdiri yake si Allah tabaraka wa taala itakuwa ni makadirio ambayo ni ya kheri. Kadhalika maasi na kufru ni shar, lakini takdiri ya Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala ameweka kwa hikma. Na kinyume cha hivyo, ingekuwa hakukuumbwa maasi na kufru, sheria isingekuwepo, sheria ingebatilika, na ingekuwa kuumbwa watu ni mchezo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameumba vitu kuwajaribu watu. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye Allah tabaraka wa taala ameumba uhai na mauti, lengo ili kukujaribuni. Kwa hiyo vimeumbwa vitu. Kwa mfano mathalan Adam Abul Bashar alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala amemwingiza katika janna. Janna kuna vitu vingi, alafu Allah tabaraka wa taala anasema qulna ya Adam askun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, tukamwambia Adam, ishi wewe na mke wako katika pepo, ishini humu. Wa qulna ya Adam askun anta wa zawjuka aljanna, tena wakula minha ragadan, na kuleni katika hiyo janna kwa wasaa kabisa, haithu shi'tuma, kwa namna yoyote mnayotaka na wakati wowote mnayotaka na chochote mnachokitaka kuleni. Lakini wala taqraba hadhihi shajara, mti mmoja tu msiukurubie mti huu. Ule ulikuwa ni mtihani. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo katika huu ulimwengu Allah tabaraka wa taala kaika kufuru na imani. Ukifanya hivi itakuwa hii ndiyo imani, kwa hiyo utakiwa ufanye haya, lakini ukifanya hivi itakuwa ni kufuru, usifanye wewe. Mtihani ameweka hivi vyote unavyoviona halali, lakini hiki na hiki haramu, usisogelee. Mtihani, na vyote vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo ni kuwajaribu watu, watakuwa ni wenye shukurani, wakakumbuka shukurani ya neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa wana uvumilivu, watakuwa na ukweli, wataweza kusimama katika taa. Kwa hiyo ni majaribio, lakini yote hizo ni kheri. Allah ameweka kwa hikma, na hakuweka kufru kwa sababu aipenda kufru, la, wala yarda liibadihi lkufr. Allah tabaraka wa taala haridhiki kwa waja wake na ukafiri, lakini ndiye aliyeumba, lakini hautaki, kwa maana kwamba haupendi kwa watu wafanye, lakini yeye ndiye aliyeumba na akauleta hiyo kufuru, hayo mambo ya kufuru, kwamba hii ni kufuru, hii kadha, hii kadha, na yeye ndiye alichagua katika viumbe vyake vikawa hivi halali na hivi ni haramu. Umefahamu? Kwa hiyo maasi na kufuru zote hizi ni shar, lakini katika makadirio ya Allah tabaraka wa taala, na Allah ameviumba vitu hivyo kwa hikma.
Na al-imanu bil qadar, nataka ufahamu pia imani ya kuamini qadar, kheri yake na shari yake, haimezi imani ya kila kilichokadiriwa, kwamba ni lazima uamini vitu vyote vilivyokadiriwa, kwa sababu hizi vilivyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala viko sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni katika yale yaliyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala katika mambo ya kilimwengu Allah aliyoyapanga. Kuna mambo yanaitwa mambo ya kikauni, ulimwengu, na ndio utakuta sunnatullah, na kuna sunnatullahi alkauniyya, utaratibu wa Allah kiulimwengu amefanya hivyo. Nitatoa maelezo katika nukta hiyo. Alafu kuna masala, kuna qadari ambayo au makduri ambayo ni shar'i, makadirio ya kisheria. Kuna sheria ya Allah tabaraka wa taala, yani kuna takdir ambayo ni kauni na shar'i. Biidhnillah tutoa maelezo mtaelewa kwa rahisi insha Allah. Maqdur ambayo ni kauni, ambayo ndiyo sunna ya Allah kwa yale mambo ya kilimwengu. Mambo haya vile alivyopanga Allah ndivyo yatakavyokuwa, hakuna mabadiliko. Shita am abaita, ahbabta am karihta am radita, vyovyote itakavyokuwa, maadamu Allah tabaraka wa taala amekadiria hivi, umependa hukupenda litakuwa, umeridhika hujaridhika, hilo litakuwa hivyo hivyo kama alivyotaka Allah tabaraka wa taala. Mambo haya ni katika mambo ya kilimwengu. Kuna masala ya uhai, hakuna aliyekuja kwa khiari yake. Sote tumekuja tumejikuta tupo tu, tumekutana hapa, lakini hatukupanga sisi kwamba vipi utakwenda lini wewe utazaliwa lini, duniani utafika lini? Mimi nitafika mwaka fulani, basi nisubiri, mimi nitakuja, tukutane huko huko. Sisi tumekuja, Allah ametukutanisha bila ya khiari yetu. Hii ni katika mambo ya kauni ya Allah tabaraka wa taala, ni qadari ambayo ni kauni. Kadhalika kufa, tufe lini bwana? Watu wakapanga kwamba unajua tusubiriane kidogo, ile siku kifanya mimi siku ya pili yake. Hakuna mambo hayo. Yayo katika biyadillahi tabaraka wa taala, na ni katika makduri ambayo ni kauni, sisi hatuna khiari nayo. Mwanadamu ana khiari. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara, na Mola wako anaumba anachokitaka na anakichagua anachokitaka, akakinyanyua na kingine akakitweza. Wao hawana khiari, wanadamu hawana khiari. Unaona hapa wanadamu wanaambiwa hana khiari, lakini katika sehemu nyingine Allah tabaraka wa taala anasema wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah tabaraka wa taala asema haitakiwi kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke, ikiwa Allah ameshahukumu jambo lolote katika mambo ya kisheria, yeye kuwa na khiari, kwa sababu kuna mambo haya mwanadamu anakuwa na khiari, anaweza akafanya au asifanye. Sasa hatakiwi kufanya khiari na kukata shauri kwamba mimi nataka kufanya au sitaki kufanya. Hatakiwi mwanadamu awe namna hiyo, na hawezi kuambiwa kwamba hatakiwi mwanadamu kuwa na khiari ikiwa yeye ni maslubul khiyari, hana khiari katika hili. Bila shaka katika hili, katika uwanja huu ana khiari ya kuchagua na kutokuchagua. Sasa khiari yake iwe ni katika yale aliyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Unanielewa? Kwa hiyo kuna masala ya qadari katika kauni kiulimwengu. Mwanadamu katika haya hana rai wala hana khiari, vile alivyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo itakavyokuwa.
Badi'u samawati wal ard wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Bas, yeye ndiye aliyezivumbua mbingu na ardhi, kaziumba upya kabisa, hakuna mithalu sabiq, hakuna mahali alipoiga subhanahu wa ta'ala. Na jambo anapolihukumu yeye kuwa linakuwa amrun kauni. Kwa hiyo katika haya makadirio kuna makadirio ya kiulimwengu, katika makadirio ambayo Allah tabaraka wa taala hakuweka ndani yake khiari ya mwanadamu. Mwanadamu anapelekwa tu katika haya, wala halaumiwi mwanadamu katika haya kwa sababu hana khiari nayo. Hata laumiwa, kwa nini wewe umekufa tarehe hii? Kwa nini hujazaliwa miaka yote, hujazaliwa katika karne hii? Kwa nini? Hata ulizwa hilo mwanadamu, kwa sababu yuko nje ya uwezo wake. Tumefahamu? Naona kama hamjafahamu bwana. Hapa nazungumzia nukta moja tu kwamba hii makuduri ya Allah kuna kauni na kuna shar'i. Nazungumzia hii alkauni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ashayakadiria kilimwengu katika mashia yake, mwanadamu hana khiari nayo wala hataulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, hataulizwa. Lakini kuna upande wa pili ambao ni almaqduru alshar'i, qad yafaluhu alinsanu au waqad la yafaluhu. Haya ni mambo ambayo sasa yanaingia khiari ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza kufanya na mara nyingine anaweza asifanye. Lakini sasa inachozingatiwa masala hapa ni masala ya ridha. Katika ridha kuna tafsiri. Ikiwa ni taa itakuwa ni wajibu kwake kuridhia, na ikiwa ni maasi inakuwa ni wajibu kwake kuyachukia. Hapa hapana kitu kimoja nataka nitoe maelezo kwa ufupi tu ili paeleweke. Kwa mujibu wa msingi huu tunavyozungumza ni kwamba ni wajibu kwa binadamu kuamini yale ambayo Allah tabaraka wa taala yote ameyahukumu yawe, kwa kuwa ni katika yale yaliyohukumiwa na Allah katika kadari yake, anatakiwa awe namna hiyo. Lakini masala ya kuridhia ni kitu kingine. Mwanadamu anatakiwa aamini kwamba yote yale ambayo yametokea ni katika yale yaliyohukumiwa na Allah yawe, yamekadiriwa na Allah tabaraka wa taala yawe. Suala linabaki katika kuridhia. Ikiwa mathalan mtu kaingia kwenye kufuru, sisi haturidhiki na kufuru yake, tutachukia. Lakini kufuru hii nani kaileta? Tutaamini Allah tabaraka wa taala. Na mpaka mtu kuingia kwenye kufuru na ikawa Allah amemuingiza, amemhukumu kama huyu ni kafir, kuna sababu ambayo ni matendo ya huyu mja. Kwa hiyo Allah akamuingiza kwenye kufuru na akahukumu juu yake kufuru, na sisi twaamini kwamba hii ni katika kadari ya Allah, lakini haturidhiki na ile kufuru anayoifanya. Kwa hiyo masala ya kuridhia ni mbali na masala ya kuamini kwamba hii ni kadari ni kitu mbali. Kidogo akili naona zimekorogeka, sio? Au mnaelewa vizuri kabisa? Masala ya imani bil qadar ni katika mambo ambayo hayafai watu kuyajadili kwa kirefu, kwa sababu akili za watu ni ndogo katika jambo hili. Ukitaka kujua watu wana akili ndogo, wama utitum min alilmi illa qalila, ni masala ya qadar. Mtu anaweza akasoma falsafa, akasoma hiki, akaambiwa huyu ana PhD bwana, huyu ni professor, lakini akili yake ikaja ikagonga katika masala ya qadar. Sasa sisi twasoma tu, tunayasoma juu juu haya mambo, lakini ukienda ndani kabisa kuna mambo mengi ya kutisha.
Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, yeye ameandika kitabu hasa maalum katika vitabu vilivyoandikwa vizuri kwa upana, kwa lugha ya kiilmu na fawaid. Kimoja ni kitabu hiki, kitabu Shifaul Alil fi Masail al-Qada'i wal-Qadar wal-Hikmati wat-Ta'lil. Katika baadhi ya chapa iko katika mijalladi miwili mikubwa muhaqqaqa. Shifaul Alil, uponyo, dawa ya mgonjwa. Al-alil ni maridh. Sasa hii ni Shifaul Alil, kuponya maradhi. Fi masaili alqada'i walqadari walhikmati wattalil. Na ukisoma utajua kwamba kuna watu kumbe Allah tabaraka wa taala amewapa uwezo mkubwa wa kiakili wa kuweza kuyachambua masaili ya kisheria, hadithi, ayat na hadithi, na kufahamu hikma zilizomo katika maneno ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tunagusa juu juu tu hivi, watu unaona kama akili zinacheza namna, hazitulii. Masala ya qadar, nataka kusema tu katika qadar, kwa upande wa Allah tabaraka wa taala, si kila ambalo amelikadiria ameliridhia. Hapo utakuwa mmeelewa. Si kila alilolikadiria katika huu ulimwengu basi yeye ameliridhia. Allah tabaraka wa taala ndiye aliyemuumba Ibilisi. Kusema kuridhia kwa maana ya kupenda, lakini je, amridhia na ampenda? La. Allah ndiye alimuumba Firaun, lakini ampenda na amridhia? Jawabu la. Hao jababira wote atughat, watu walikuwa majabari kwelikweli na waliobobea katika mambo ya kufur, wote wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kufuru na matendo wanayoyatenda pia Allah tabaraka wa taala ndiye aliyeyaumba. Lakini mwanadamu amepewa khiari baina ya kutenda na kuacha katika mambo ya kisheria. Katika mambo ya kisheria, amri, makatazo, mwanadamu amepewa khiari. Katika mambo ya kilimwengu mwanadamu hana khiari. Tumeelewana? Kwa hiyo katika yale ambayo mwanadamu amepewa khiari, anastahiki kulaumiwa, hastahiki? Ikiwa amezembea katika kutekeleza lile analotakiwa kulitekeleza, au amefanya israfu akafanya lile ambalo amekatazwa asilifanye, akalifanya, na yeye ana khiari katika hilo, anastahiki kulaumiwa, hastahiki? Anastahiki lawama. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Sisi tumeshambainishia mwanadamu njia kwamba hii ndiyo haki na hii ndiyo batil, hii halali, hii haramu, hii kweli, huu ni uongo. Chagua. Ukaacha halali ukashika haramu, ukaacha haki ukashika batil, ukaacha imani ukashika kufru, ukaacha taa ukashika maasiya. Kwa hiyo utastahiki lawama na utastahiki adhabu. Na hii kufru, imani, taa, maasiya, vyote vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wachagua kipi? Unasema mimi nachagua hiki. Sasa Allah alishajua kabla ya kuumba, alikujua wewe na sote kwa ujumla kwamba huyu kati ya mbivu na mbichi atachagua mbichi. Alishajua hivyo. Na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwa muda wa miaka 50,000 Yale aliyokuwa akiyajua Allah tabaraka wa taala aliamua kuyaandika. Kwa hiyo huyu nitamuumba mtu fulani mwaka fulani, atazaliwa huyu mwaka 1960 mathalan, au atazaliwa mwaka 1930, atafariki mwaka 1990, ataishi miaka mingapi? 60. Huu ni mfano tunazungumza. Na huyu katika haya mawili, njia hii na njia hii, huyu atachagua hii, alishajua, alafu akaandika, ikaandikwa katika Lauhil Mahfudh kwamba huyu kachagua kufuru na huyu atakwenda motoni, ndio malipo ya kufuru. Kisha wakati ulipofika mwaka 1960, maandalizi ya wewe kuja duniani yakapatikana. Mara baada ya muda umedhihiri ndani ya ule muda aliyoupanga yeye kwa namna anayotaka yeye, fi ayi surati ma shaa rakabak, kisha ile sura yoyote ambayo Allah anaitaka mwenyewe akaamua akupe, huyu nitampa sura hii fulani, huyu roho yake ndio hii hapa, na sura yake itakuwa hivi, na kila kitu chake tayari, kila kitu tangu azali kipo, na huyu ataishi hivi, maumbile yake itakuwa hivi na hivi. Hayo mwanadamu hana khiari nayo, kashakadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichobakia sasa ni katika mambo ya kisheria. Allah ajua sasa kwamba wewe utachagua lipi. Kwa hiyo akayaandika yale. Wakati wa kuumbwa ulipofika ukaumbwa, na ukaja katika dunia hii kwa matashi yake, na ukayafanya yale aliyoyajua yeye na yale aliyoyaandika yeye kwako wewe. Ndio pale akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zishaondolewa na madaftari yashakauka. Kwa sababu masahaba walimuuliza, sisi tunafanya amali kwa yale yaliyokwisha au kuna mengine mapya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia mambo yashakwisha. Wakamuuliza, fafima al-amal, sasa kwa nini tena tufanye amali, situkae tu tuangalie vitabu vyetu? Akasema, i'malu fakullu muyassarun lima khuliqa la, fanyeni amali, kila mmoja amefanyiwa wepesi kwa kile alichoumbiwa. Kwa hiyo binadamu anatakiwa aishi katika dunia hii akiwa na mbawa mbili, alkhawfu warraja. Ukae na hofu kwamba wakati wote pengine hatima, siwezi kujua hatima yangu. Uweze unafikiria hivyo, itakuwaje hatima yangu? Lakini huku ukijipa matumaini, kwa hivi ninavyokwenda, namwomba Allah tabaraka wa taala anipe thabati, niife katika njia sawa sawa, husnul khitam. Lakini mtu anaweza akawa katika jahala na ujinga wa hali ya juu, akawa katika kiza, akaghafilika kabisa, akaishi maisha ya ajabu kabisa. Kisha Allah akaja akamfungulia nuru ya hidayah, akafahamu kwamba da, kumbe kule nilipokuwa siko, na lao ningekufa katika hali ile, basi fi nari khalidina fiha. Lakini Allah akawa mtu amekuokoa katika hilo. Ndio maana wanasema baadhi ya as-salaf rahimahumullahu ta'ala, hakuna kitu kinachotuliza zaidi kama kitabu kilichotangulia. Na wengine wanasema ma abka al-uyun ma abkaha min alkitabi as-sabiq, hakuna kitu kinachotoa machozi kikafanya watu walie kama maandishi yaliyotangulia. Hatujui. Kwa hiyo tunaona watu tayari washaondoka hapa duniani na maisha yao ni mazuri, wameishi katika msingi wa taa kwa dhahiri ilivyodhihirika. Tunatakiwa tuwaonee wivu sisi, na hasa wale ambao tayari wengine wamebashiriwa hasa mpaka janna, mtu kashapata uhakika sasa. Lakini sisi tunaishi katika giza, hatujui hatima itakuwaje. Nasallallahu alafia wassalama.
Sasa Allah tabaraka wa taala hajamlazimisha mja kwamba wewe fanya hivi. Yako mambo ambayo mwanadamu amelazimishwa, hana khiari nayo, hana khiari nayo, kama kuzaliwa na kufa, hana khiari nayo. Mikidari ya riziki, pipa zako za vinywaji ziko vile vile, baramili haitapungua hata tone moja, na magunia yako ya nafaka yako vile vile, hayatapungua hata punje moja. Riziki yako ni mustawfa, imekamilika kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Majora yako ya nguo utakayovaa, kila kitu kimekamilika kwa hisabu, hakuna kitu kitapungua. Kwa sababu mwanadamu ima ni kula na kunywa au kuvaa na nini tena. Kuna vitu vingine watu wanalingana, kulala, watu wote wanalala, lakini vitu vyote vishahukumiwa na viko kamili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo wewe huna khiari. Khiari itakuja katika kuchagua tu. Sasa hii hapa halali na hii haramu, wewe wataka ipi? Nafsi yako sasa. Lakini Allah alishajua kwamba wewe utachagua hii, akaandika, akaiambia kalamu uktub. Kalamu ikauliza niandike nini? Madha aktub? Qala uktub maqadira alkhalqi kulliha ila an taquma as-saa, andika makadirio ya viumbe wote mpaka kiyama kitakaposimama. Kwa hiyo katika makadirio ya Allah tufahamu kwamba kuna makadirio ambayo ni makdurun kauniyun na kuna makdurun shar'iyun, makadirio ya kilimwengu na kuna makadirio ya kisheria. Haya ya kisheria mwanadamu amepewa khiari na ndio huchagua baina ya kufanya na kutokufanya, na haya ndani yake ndio kuna thawabu na kuna iqab, kuna madhambi unaandikiwa. Nasalullah alafia wassalam. Faslun fi darajati al-imani bilqadar. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema huu mlango mwingine katika masala ya darajati za imani bilqadar. Hapa anafafanua kile ambacho tayari tushakitolea maelezo jana na leo pia nimekitaja sasa hivi. Anasema wal imanu bilqadari ala darajataini, imani juu ya qadari iko kwenye daraja mbili. Kullu daraja tatadhammanu shay'ain, kila daraja moja inakusanya vitu viwili. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipokuwa akisherehesha kitabu hiki anasema المؤلف Ibn Taymiyyah qasama hadha at-taqsima min ajli al-khilaf, amegawanya vigawanyo hivi kwa ajili ya khilafu, lianna al-khilafa fi al-qadar laysa shamilan likulli maratibi, kwa sababu khilafu ambayo imeingia katika masala ya qadar haikubeza ngazi zake zote, yani si kila sehemu zote zina ikhtilafu, la, kuna baadhi ya mambo wamekhtalifiana baina ahli sunna na watu wa bid'a. Wa babu al-qadar min ashkali abwabi al-ilmi wad-dini ala al-insan, na mlango huu wa qadar ni katika mlango ambao una mushkili sana katika milango ya dini, katika masaili ya dini yaliyokuwa yanatatiza sana. Moja ni masala ya qadar. Waqad kana an-niza'u fihi min ahdi as-sahaba radhiyallahu anhum, mvutano ulianza tangu zama za masahaba. Tumeona katika hadithi ya jana kwamba kuna watu kule Basra katika tabi'in, kuna bwana mmoja akiitwa Ma'badu al-Juhani kama anavyoelezea Yahya ibn Man, Yahya bin Ya'mur na mwenzake Humaid bin Abdurrahman al-Himyari. Kuna watu tayari ambao walikuwa washajitokeza katika sehemu za Basra. Mtu katika watu hao walikuwa wakiongozwa na Ma'badu al-Juhani, na walidhihiri katika zama za masahaba na wakaanza kuleta mishkili hiyo kuhusu qadar, na masahaba wakazungumza, na moja katika hiyo ni hadithi ambayo tumeitaja kwenye darasa iliyopita jana. Lakini pia ifahamike kwamba masala haya pia si mushkila kwa yule anayetaka haki. Kuna watu wana tabia ya kupenda kujadili vitu na kukithirisha maneno ndani yake na kutaka kujidhihirisha kwamba Wana maarifa mengi, ndio huleta ishkali katika mambo ya qadar. Lakini kwa anayetaka haki ajue tu kwamba kuna hili na hili ni sahali, kumbe limekadiriwa hivi na hivi, maana takdiri maana yake ni kadha wa kadha, basi naamini kwamba hii ni qadar, hapati shida, huwa hapati shida. Kwa hiyo daraja ya kwanza katika imanu bil qadar ni al-imanu bi anna Allah ta'ala alima ma al-khalqu amilun bi'ilmihi al-qadim alladhi huwa mawsufun bihi azala. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, fadarajatu al-ula, daraja ya kwanza, al-imanu bi anna Allah ta'ala, ni kuamini kwamba Allah ta'ala alima mal khalqu amilun, ameyajua yale ambayo viumbe watayatenda, biilmihi alqadim, kwa ile elimu yake ambayo inasifika kwamba ni ya kale, alladhi, elimu ambayo huwa mausufun bihi azala, anasifika nayo tangu azali, haina mwanzo. Yani kusema azal ni kwa maana kwamba ni ilmu isiyokuwa na mwanzo, na tukisema haina mwanzo kwa maana kwamba haikutanguliwa na ujinga. Kwa hiyo hii ni daraja ya kwanza. Kwamba je, Allah tabaraka wa taala alikuwa akiyajua yale ambayo watayatenda viumbe ambao hajawaumba, atakapowaumba alishayajua au la? Aljawabu ni kwamba Allah tabaraka wa taala hayo ameyajua. Baadhi ya ahlul bid'ah wanasema hapana, katika Mu'tazila na wengineo na Qadaria wanasema hapana, yeye alijua baada ya kuwa yashatokea. Kwa hiyo alijua kwamba wewe leo utakuwa uko Pongwe, utafanya hivi na hivi tangu hapo azali. Wewe wanasema hapana, mpaka ulipokuja leo ndo akajua. Na si sawa, ni maneno ya kimakosa. Sawa sawa ni kwamba Allah tabaraka wa taala ameyajua yale ambayo viumbe watayatenda kwa elimu yake ya kale ambayo haina mwanzo, ambayo haina mwanzo, na ndiyo elimu ambayo Allah tabaraka wa taala husifika nayo tangu azali. Na ushahidi wa hilo wa kwamba elimu ya Allah ni ya kale na alikuwa akijua kila kitu ni aya nyingi sana, na moja katika hizo ni aya katika Bakara, wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Kadhalika inna Allaha kana bikulli shay'in alima, Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, e Mola wetu umekienea kila kitu kwa rahma na kwa ilmu. Kadhalika lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, katika surati At-Talaq, ili mjue ya kwamba Allah kwenye kila kitu ni mjuzi na yeye amekizunguka kila kitu kwa ilmu. Ama katika sunna pia zimekuja hadithi nyingi zinazoonyesha masala haya kwamba Allah elimu yake imetangulia na anajua kila kitu kwa tafsiri, kwa upambanuzi hasa. Katika akili kadhalika ndio hivyo hivyo, akili inahukumilia hilo kwamba kwa sababu Allah yeye ndiye muumbaji na vingine visivyokuwa yeye na sifa zake ni viumbe. Kwa hiyo yeye alikuwa akijua na anaendelea kujua kila kitu. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Kwa hiyo elimu yake ambayo elimu hii Allah alikuwa akisifika nayo tangu azali, kwa kuwa hakutanguliwa na ujinga na wala hatodirikiwa na kusahau, kama anavyosema fama balu alquruni alula qala ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadhillu rabbi wala yansa. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala na sifa yake hiyo ya ilmu. Kwa hiyo alima jamia ahwalihim, Allah amejua hali zao zote, Min at-ta'at wal ma'asi wal arzaqi wal ajal. Allah amejua hali za viumbe, hali zote, kuanzia taa, utiifu yani, masia, riziki na ajali. Ajali ikitajwa inatajwa kwa maana ya muda wa kuishi na yale yanayomsibu mwanadamu. Na imekuja katika Sahihain kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa as-sadiqul masduq, ametusimulia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ni mkweli mwenye kusadikishwa. Akaelezea hadithi ile, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, mmoja wenu hukusanywa katika tumbo la mama yake kwa muda wa siku 40 akiwa ni nutfa, kisha 40 nyingine alaqa, kisha 40 nyingine mudgha. Akataja zile atwari ambazo anapita mtoto anapokuwa katika tumbo. Mwisho Allah tabaraka wa taala humpelekea malaika. Malaika huyu anaamrishwa amwandikie kiumbe huyu mambo manne. Ataambiwa andike riziki yake, ajali yake, ni muda wake, na aandikiwe shaqi au said. Kwa hiyo kabla hajakuja binadamu tayari kashafanyaje? Ameshaandikiwa. Na haiwezi kuandikwa kama ikiwa Allah hajui kwamba kujua kwake mpaka litokee. Sasa ataandika nini malaika? Kwa hiyo aandikwe shaqi au said. Kwa hiyo taa zetu sisi, utiifu wetu unafahamika kwa Allah, maasi yetu yanafahamika kabla ya sisi hatuja kuja duniani. Riziki zetu zinafahamika kwake, muda wetu na ajali zetu zinafahamika. Wa idha mata al-insanu bisababin ma'lumin au bighairi sababin ma'lum fa innahu lillahi ma'lum wala yakhfa alayhi. Binadamu atakapokufa kwa sababu fulani au bila ya sababu, Allah tabaraka wa taala anajua tayari sababu hiyo, anaijua wala haijajificha. Bikhilafi ilmi al-insani biajali fa innahu la ya'rifu ajala fala ya'rifu aina yamut wala mata yamut wala ya'rifu bi ayi sababin yamut wala ya'rifu ala ayi halin yamut. Nas'alu Allah husna al-khatima. Mwanadamu hajui ajali yake, hajui muda wake, hajui atakufa wapi. Wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itakwenda kufia wapi. Wewe huwezi kujua utakwenda kufa wapi, ardhi ipi, nchi gani, hujui. Kwa hiyo hajui mwanadamu aina yamut, wala yaarifu mata yamut, wala hajui atakufa lini, kwamba tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani, hakuna anayejua hilo. Na karibu wanadamu wote wameafikiana katika hilo, ila wasiokuwa na akili katika wao. Lakini watu wote wajua mimi sijui nitakufa lini. Tayib, wala yaarifu bi ayi sababin yamut, wala mtu hajui kwa sababu gani atakufa, ni ipi sababu itakayomfanya afe, ni kwa maradhi, kwa ajali, atauawa au itakuwa, yani yeye hajui, kwa sumu itakuwa, yeye hajui, haelewi sababu ipi. Mtu anaweza akaumwa akaona kwamba mimi siponi, akapona akaishi baada ya hapo miaka. Kuna bwana mmoja katika wapokezi wa hadithi anaitwa Ibnul Mayyit. Baba yake aliumwa mpaka amefika wakati sasa watu waone kwenye sakaratul maut, mara kazimika ghafla. Sasa watu wajiandaa, wataka kumuosha siku hivi, wafanye kafani, mara kapiga chafya, kazinduka. Kwa hajafa lakini kazinduka. Sasa akaendelea kutibiwa tibiwa hivyo hivyo, mara kapona, mara kasimama, afanya shughuli zake, akaja akaoa, akazaliwa mtoto. Lakini watu walikuwa tayari sasa, sanda vipi, kaburi, watu waulizana mambo ya kaburi, taarifa mshatoa, watu waona tayari.
Taarifa ishafika kwa watu kwamba fulani amekufa bwana, mara jamaa akapiga chafi. Hakuna atakayekufa mara mbili kwamba jamaa alikufa akafufuka. Hajafa, ni dhana tu. Jamaa akaishi, akaja akaoa, akazaliwa mtu, basi ndio hivyo maisha, akaishi muda mrefu baada ya hapo. Nataka kusema kwamba mtu anaweza akaumwa mathalan au akapatwa na jambo akaona kwamba mimi siponi, nafa, wala asife kwa hilo. Siku na wengine akiambiwa bwana wewe una ukimwi bwana, ajiua. Aona mimi nitakufa, kumbe pengine atakufa kwa ajali. Mwingine ataka kujiua, mwingine atakufanya hivi, basi balaa tu. Kwa hiyo mwanadamu hajui atakufa kwa kitu gani. Almautu wahid wal asbabu mukhtalifa, mauti ni mamoja tu, sababu ndio tofauti. Hakuna ambaye kafa sana kuliko wengine, kwamba jamaa kafa kweli kweli yule, hilo halipo. Kufa ni kufa tu. Watu wanatakiwa waombe husna al-khitam. Wala ya'rifu ala ayi halin yamut, wala binadamu hajui atakufa katika hali gani, katika Uislamu au katika kufru, katika taa au katika maasiya, atakufa shaqi au said. Kitu cha msingi ni kumwomba Allah husna al-khitam, akupe mwisho mwema. Nasalullah taala husna al-khatima. Kwa hiyo hiki ndio kitu cha kwanza katika daraja za iman bil qadar, ni kuamini ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah tabaraka wa ta'ala alima jamia ahwali alibadi min at-ta'ati wal ma'asi wal arzaqi wal ajal, thumma kataba Allah fi al-lawhi al-mahfuz maqadir al-khalq, kisha Allah akaandika katika lawhi al-mahfuz makadirio ya viumbe. Al-lawhi al-mahfuz, neno lawh katika lugha ya Kiarabu kitafsiri utapata tarjama yake ubao. Al-mahfudh, uliohifadhiwa. Kwa hiyo ni ubao uliohifadhiwa, lakini nahnu la na'rifu mahiyata, hatujui ile sampuli yake na dhati yake ni min ayi shay'in, amin khashabin am min hadidin am min dhahabin am min fiddatin am min zamardin au zabarjad au min yaqut, la nadri. Sisi hatujui kwamba ubao huu umetengenezwa ni kwa ubao ambao pengine ni msonobari, msaji, mvule. Sisi hatujui wala haijatajwa hiyo, wala hatujui ni wa chuma au wa dhahabu au wa fedha au ni mingine katika vito katika madini mbalimbali. Fallahu a'lamu bidhalik. Lakini sisi tunachotakiwa ni kuamini kwamba kuna kitu chaitwa al-lawhul mahfudh, na katika hiyo lawhul mahfudh kataba Allahu fihi maqadira kulli shay'in, Allah tabaraka wa taala ameandika makadirio ya kila kitu, na wala hatutakiwi tuanze kufanya utafiti na kufanya bahthi juu ya vitu kama hivyo. Na lau kwamba ingekuja katika kitabu au katika sunna, ingekuwa hatuna namna isipokuwa tusadikishe na tuamini hilo. Na imesifiwa kwamba ni mahfudh. Kwa nini umeitwa ubao huo ni lawhil mahfudh, uliohifadhiwa? Li'annahu mahfudh min aidi lkhalqi, umehifadhiwa na mikono ya viumbe, hawawezi kuufikia. Kwa hiyo haiwezi kuingiliwa kwamba mtu amekwenda pale siku hiyo amefanya namna, akaenda akafuta jina lake katika watu wa motoni akajiandika watu wa peponi, haiwezekani. Na kadhalika mahfudhu min at-taghyir, imehifadhiwa na mabadiliko, hakuna mabadiliko. Fallahu azza wa jalla la yughayyiru fihi shay'a, katika huu lawhi mahfudh Allah habadilishi kitu chochote. Li'annahu katabahu an ilmin minhu, kwa sababu ameandika kwa ile elimu yake hasa vile anavyojua. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika maneno yake akawa anasema innal maktuba fi lawhi lmahfudh la yataghayyaru abada, yale yaliyoandikwa katika lawhi lmahfudh hayabadiliki kabisa. Yanayobadilika ni haya yaliyomo katika mikono ya malaika. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab, Allah anakifuta anachokitaka na anakibakisha anachokitaka katika zile suhufi za malaika. Lakini kuna ummul kitab, mama wa kitabu, Lauhi lmahfudh, hiyo haibadiliki, la tabdila likalimati llah, huko hakuna mabadiliko. Tayib, ameandika humo maqadira alkhalqi, ay maqadira almakhluqati kulliha na dhahiri yake ni kwamba yameandikwa hapo yale yote yanayofanywa na wanadamu na wanyama na kila kitu. Pia kaja masala mengine, je, ni ijmalia au ni tafsilia? Hilo sisi hatuna nalo dakhal. Na kadhalika Qur'an imetajwa na imeandikwa katika lauhi lmahfudh kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, bal huwa quranun majidun fi lauhin mahfudh. Hii ni Qur'ani tukufu iko katika lauhi lmahfudh. Kwa tunatakiwa tuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandika makadirio ya viumbe katika lauhi lmahfudh na hakuna kitakachobadilika. Fa awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, na Allah kitu cha kwanza alichokiumba ni kalamu. Qala lahu uktub, akaiambia kalamu andika. Qala ma aktub, kalamu ikauliza niandike nini? Qal uktubu maqadira ma huwa kainun ila yaumi alqiyama, akasema andika vyote vitakavyotokea mpaka siku ya Kiyama, andika kile kitakachotokea mpaka Kiyama. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aliamrisha kalamu, kalamu ikatekeleza. Utasema kalamu itajuaje? Kwako wewe kalamu ikiambia kalamu njoo, haiwezi kuja. Andika, haiwezi kuandika. Lakini huyu ni nani tunazungumzia hapa? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Naam. Fama asaba al-insana lam yakun liyukhti'ah, kile kitakachomsibu mwanadamu, kinachomsibu mwanadamu hakikuwa ni chenye kumkosa, hakikuwa kitamkosa. Kwa jambo lolote linalokusibu ujue kwamba ilikuwa haiwezekani likukose, tayari ilikuwa ishakadiriwa kwa kweli litokee. Sasa wewe usingefanya hivi, ungefanya hivi. Qadari ya Allah. Kwa ndio maana takiwa useme sasa qadarullahi wama shaa faal, au qaddara Allahu wama shaa faal. Wama akhtaahu lam yakun liyusiba, na lile linalokukosa halikukuwa lenye kukupata. Kwa hiyo ukiamini maneno haya, wallahi nafsi yako itakuwa imetulizana. Ma asaba al-insan lam yakun liyukhtiahu abada, lile linalomsibu mwanadamu halikuwa lenye kumkosa kabisa. Kwa hiyo itakuwa tayari ushajua kwamba limeandikwa. Jaffatil aqlam, kalamu zimeshakauka, zimekauka wino wake. Watuyati suhuf, na madaftari imeshakunjwa. Hapa akisema jaffat al-aqlam anakusudia maandiko yale yashakauka. Jaffat wantahat, haiandikwi tena na maandiko yashakauka, na madaftari yale maandiko yashakunjwa tayari. Hii ni kinaya kwamba jambo limeisha. Alikuja siku moja katika hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, alikuja bwana mmoja akiitwa Suraqa bin Malik ibn Ja'sham, akasema ya Rasulullah, bayyin lana dinana kaanna khuliqna al'an. Ya Rasulullah, hebu kwanza sasa tubainishie ile dini yetu kwa undani kabisa, kama vile ndo tumeumbwa sasa hivi. Hebu tuwekee wazi kama vile ndo tumeumbwa sasa, hebu tuelezee dini namna ilivyo. Fima al-amalu al-yawm afima jaffat bihi al-aqlamu wajarat bihi al-maqadiru am fima nastaqbilu. Ni ya nini hizi amali za leo tunazozifanya? Ni kwa yale ambayo tayari yashaandikwa na kalamu, kalamu ikakauka na makadirio yakawa yashapita, au twafanya kwa mambo ambayo yale yashaandikwa yatakayokuja mbeleni. Yani kwa maana kwamba hivi tunavyofanya yataandikwa, sio kama tayari yashaandikwa. Haya tunayoyafanya sisi hivi leo Ni katika mambo ambayo tayari yashaandikwa au yataandikwa. Qala la bal fima qad jaffat bihi alaqlam wa jarat bihi almaqadir. Akasema haya yote mnayotenda ni katika yale ambayo kalamu tayari ishakauka na makadirio yashapita. Qala fa fima alamal, akasema sasa kwa nini tufanye amali? Si kila mmoja aangalie shughuli yake. Ushajua kwamba mimi peponi basi, au kama hujui basi wakaa tu subiri rehma ya Allah tabaraka wa taala. Kama ilikuwa imeandikwa peponi basi peponi, kama motoni basi wala ujishughulishi kuamka asubuhi kufanyaje na nini, wasubiri tu. Fa fima al-amal? Qala i'malu fa kullu muyassar, akasema fanyeni amal, kila mmoja amefanyiwa wepesi. Ukijiona una nashati katika taa, una hili na hili, unapenda katika kheri, kazana, jitahidi, muombe Allah tabaraka wa taala. Inaonekana umesibu upande wa kheri. Nasallallahu alafia wassalama, nasallallahu husna alkhatima. Tutaendelea darasa yetu katika wiki ijayo. Masala ya qadari bado yanaendelea, ameyafafanua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah taala. Kwa yale masala, je, itafaa kufanya ihtijaj bilqadari fi lmaasi? Hata Sheikh nani Ibn al-Qayyim amefafanua masala haya. Kwa hiyo inshallah katika kuisoma masala ya qadar, je, itafaa mtu kutoa hoja ya qadari katika maasi? Mbona wafanya hivi? Mimi nishaandikiwa bwana, nishaandikiwa fungu la kukosa mimi. Ha? Mimi nishaandikiwa bwana motoni, hivi ndio nilivyoandikiwa, na wewe umeandikiwa hivyo. Mtu anafanya ihtijaji ya qadari, je, yafaa na ni sawa? Falyuadhin almuadhin. Maswali kama yapo. Naam.
Kwa maswali mawili. Swali la kwanza katika kuzungumza mtu mambo ambayo binadamu hawana khiari nayo ni katika kuzaliwa na kufa. Sasa inakuwaje mtu anamwombea mtu dua kwamba Allah akujalie umri mrefu, hilo ni sawa au itakuwa ni makosa? Na swali la pili, sisi tunaomba dua mara kwa mara, dua mbalimbali. Sasa je, dua zinaweza zikabadilisha katika yale ambayo Allah ameandika au yakatokea tofauti na vile ambavyo ameandika, kama vile sisi tunavyoomba, au dua zina nafasi gani katika hili?
Haya ni masala yatakuja kwa mbeleni insha Allah katika ishkaliyati zinazopatikana katika mambo ya qadar. Na maswali yako ni kama yote ni moja. Sio? Masala ya dua. Mtu anamwambia mwenzake dua kwamba Allah kurefushie umri. Atala Allahu baqaak, tawala Allahu umrak, Allah arefushe umri wako. Anamwambia mtu dua. Je, itafaa? Na je, umri unaweza kuongezwa? Na tutakuja kulizungumzia ile katika masala ya qadar, katika hadithi inayosema man arada an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima, yule anayetaka kuongezewa katika riziki yake na kuzidishiwa katika umri wake, basi na aunge udugu wake. Sasa je, riziki inaweza kuongezwa? Mathalan ulikuwa umeshaandikiwa kiwango fulani cha riziki yako, je, chaweza kuongezeka kwa sababu ya amali fulani? Au ulikuwa unaandikiwa kwamba wewe uishi miaka fulani, je, unaweza ukaongezewa umri kwa sababu ya wema uliofanya? Itakuwa swali jingine. Sasa kama ingekuwa ndio hivyo, mbona wale watu wema hawakuishi miaka mingi sana katika masahaba? Bali Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63. Sasa angeongezewa zaidi kwa sababu ya wema anaofanya, ndio pengine akaishi miaka 300, 400. Nini muradi wake? Nini makusudio? Je, umri unaongezeka? Tayib, hili ni swala la kwanza. Swala la pili ni swala, je, dua inarudisha qadar? Jambo lishakadiriwa na limeandikwa liwe hivi, Ukaomba dua, je, linaweza kuondolewa jambo lile lisiwe? Kwa hiyo tutolea maelezo inshallah, nukta hizo zitakuja biidhnillah. Naam.
Shia Qadari ya sampuli ngapi? Qadari ni sampuli ngapi?
Qadari gani tena?
Qadari imegawanyika sampuli ngapi?
Eti qadari imegawanyika sampuli ngapi? Tumesema qadari kwenye sampuli mbili. Qadari katika mambo ya kilimwengu na katika mambo ya kisheria. Sijui unakusudia nini? Naam. Swali jingine.
Wakati unaelezea hapo kwenye Lauhul Mahfudh,
Sinyanyua sauti.
nasema wakati unaelezea hapo kwenye Lauhul Mahfudh, ambayo akasema imehifadhiwa na labda kubadilika, alafu kuna sehemu kaenda kufanya hiyo, ukasema kwa upande wa malaika anabadilisha yaliyo kwenye malaika. Yaani hapo ulipoanza kuelezea kwa upande wa malaika sijaelewa.
Kwa sababu katika vinavyoandikwa kuandikiwa mwanadamu kuna ambavyo vimeandikwa katika Lauhil Mahfudh na kuna ambayo wameandika malaika katika madaftari yao, katika suhufi zao. Vinavyoweza kuingilia mabadiliko ni hivi vilivyoandikwa na malaika katika suhufi zao, sio yaliyo katika Lauhil Mahfudh. Na je, masala ya kwamba je katika Lauhil Mahfudh mambo yote yameandikwa kwa mchanganuo au kwa ujumla? Swali hili amelileta Sheikh Ibn Uthaymeen, lakini akasema sisi hatuna haja ya kupekua katika masala haya kutafuta kwamba ni kwa ujumla au kwa tafsiri. Allahu a'lam. Lakini pia kutakuja ishkali nyingine, na mimi sipendi kuleta ishkaliyat katika masala kama haya ikiwa watu hawajaelewa. Ishkali inaweza ikaja sasa, kwani hayo yanaandikwa na malaika yana tofauti gani na yale katika Lauhil Mahfudh? Mpaka haya yaweza kubadilika, yale yasibadilike. Si mushkeli huo? Sasa tunapotakiwa katika taratibu za usomeshaji, mtu hatakiwi kuleta ishkaliyat akawaacha watu na mushkeli, na haitakiwi watu kuuliza masala ya shubuhat. Tutasoma mpaka mlango umeisha. Sasa kuna kitu kimeachwa. Kama mushkeli huo upo kwako na haukutajwa na darasa imeisha, mlango umeisha, una haki ya kuuliza. Katika taratibu za usomeshaji, popote mtu anapokwenda asitangulize shubha akawajaza watu mashubha alafu akataka kuzinyofoa. Si kazi rahisi. Shubha nyingine hazitoki. Unaweza kujitahidi kujibu lakini ikawa haitoki, ishaganda katika nafsi ya mtu. Mimi kwangu ni shubha hii tayari, na pengine ukasababishia dhalali kwake yeye. Kunatakiwa ufanye kariri kwanza masaili kwa misingi yake na taratibu zake, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, mpaka misingi imekaa sawa sawa, alafu jenga juu yake, juu ya misingi hiyo. Kwa kama kuna shubha yoyote unaweka sawa, lakini tayari mtu ana msingi. Lakini mtu katika moyo wake kuna hewa tu, hakuna kitu. Ukimjaza shubha kuzinyofoa inataka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hao wote walikuwa katika dhalali, hakuna kitu kilichowasumbua zaidi ya kwamba shubha zimetangulia katika nafsi zao. Sasa kuzinyofoa ndio kazi. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali jingine? Itatosha katika upande wa maswali. Ila tambihi sasa. Masala ya kupigana.